Sidagea, mambo haya yametokea huku mtaa wa Aljazira Supermarket kwa Azizi Ali huku Kurasini. Huyo mama kama unavyomuona alikuja maeneo ya hapo dukani akiwa na vijana wake wawili wakiwa kwenye gari. Wameshuka kwenye gari, kushuka pale kwenye gari mama akawa anachechemea chechemea. Alivyokuwa anachechemea chechemea, wala wakaenda hiyo sehemu ya wakala. Kufika pale wakamwambia wakala, tunaomba mama yetu ajipumzishe hapo ndani kwako, maana wakala na ni duka lake kama kalizungushia grili. Kwa hiyo tunaomba ajipumzishe maana anajisikia sana vibaya. Wakala akamuuliza, kwa nini asingepumzika huko ndani ya gari mpaka mmemshusha mama mtu mzima kama hivi? Hamna, tumpumzishe, tunataka tutoe pesa. Sasa kweli yule mama akapumzishwa zake, alipopumzishwa zake akakaa pale, anatakiwa atoe hiyo pesa. Mama yule mara anasema, oh, subiri kuna pesa inaingia hapa tutumie tutoe. Sasa baadaye yule mama wakamwomba simu yule dada kwa maelezo ya watu waliokuwa pale. Kumwomba simu yule dada, tunaomba simu yako sisi tuweke line, yani kama wana madawa yao wamekuja kama wanampumbaza. Kwa yule mama akachukua ile simu akawapa, sijui mama akajifanya wanatoa sijui 800,000, lakini wakati kwenye pochi hawana hata 100, kwenye simu hawana hata 100. Umeona? Mambo yakawa kama hivyo. Basi yule dada pale baadaye mdogo wake anakuja, mwambie dada, hapo mbona kama 800,000 sio kwenye simu hakuna, kwenye drawer hakuna, unawapaje hela? Na hao wanasema ametoa 800,000, dada ndo akili kuvumbuka. Akili dada kuvumbuka kusema, he, kumbe wanataka kuniibia. Ndo dada kwanza kupiga kelele, mwizi jamani, mwizi mama mwizi, geti likafungwa, kupiga kelele mwizi, wala kaka wamepanda gari lao wamekimbia. Yule mama tena kabaki pale, hana moja hana mbili. Ikabidi sasa yule dada alivyoitakia tu ndo kujaa pale, wale nao wamekimbia. Na kwa nini wakimbie kama wale mama hajaja kuiba? Kwa nini wamkimbie mama yao kama sio wezi kitu gani? Umeona yule mama kwanza kuhojiwa. Mama kwanza kuhojiwa, kwa mama mkuja kufanya nini? Nyinyi ndio mnaoibia mawakala madukani, kwa nini mnarudisha watu nyuma? Binti kama huyo mdogo unamuibia mtu ndio kwanza kaanza biashara chake unamuibia kwa nini? Oh, yule mama anasema mimi sijaiba, mimi wale tu wanangu, mara mimi kuna hela nilikuwa naisubiri. Basi wewe ulikuwa unaisubiri, itoe hapo tuone. Kumbe yule mama nasikia hajaanza kupita duka lile. Kuna duka lipo huku juu, alienda akajifanya anaulizia vijora ataka kununua madira. Maana sijui yani amepita maduka na maduka. Ni mwizi mama mtu mzima kama huyo anaacha kukaa chini kufanya ibada, anafanya kazi ya kufanya kuibia watoto wa watu. Wakati huyo mama watoto anawazaa wima, ana kazi ya kunini? Kuwaibia. Utamuibia mtoto wa mtu hadi lini? Mama mtu mzima anaacha kufanya mambo ya ibada kumrudia Mungu wako. Anaibia watoto ambao anaweza akawazaa tena anashirikiana na watoto zake. Wezi sasa hivi wanatumia watoto kuiba, anachukua watoto wadogo wanaendelea kuiba, anachukua watu wazima kuendelea kuiba. Wanawaumiza wenzao. Hasa dada ndo kustuka hivyo, yule mama ndo kufungiwa humo ndani kama unavyoona hapo kwenye hizo video. Kufungiwa ndani, ile mama akamwambia akajifanya mara oh mimi sijui Kiingereza, anajifanya juu kuongea Kiswahili tena akatubadilikia anaongea Kiingereza. Watu nakwambia kwanza kumzomea zomea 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 pale mama oh mimi sijui Kiswahili, I don't know sijui nini nini, sasa anaongea Kiingereza pale. Watu wakaambia wewe Kiswahili utakiongea. Mara oh basi kama mimi mwizi, ngoja niwape namba ya mwanangu wa Zambia awapigie simu, mumpigie simu atumie hizo hela zenu ambazo mnasema mimi nimeiba.
Hii wewe vipi na wewe?
Hatuna kibiriti huyu.
Haya, mtoe wewe.
Amina mtoa.
Haya, mtoe.
Toa mlango.
Haya, mtoe, pisha.
Fungua mlango. Fungua mlango. Toka nje, toka nje.
Pima.
Toka nje.
Petroli imefika.
Wewe mama njoo nje.
Sasa njoo, hiyo njoo unamtoa unamuomba.
Kule nyewe. Kufuli yenyewe si hamna huku.
Mtoe, sio sema unamtoa.
Kufuli sasa hamna.
Mtoe.
Fungueni kufuli hilo.
Kitu unaongea nini bana wewe?
Labda kama funguo funguo tu.
Unajua vitu vingine sio mna force mnataka nyinyi tu. Kwa sababu mnashika urahisi.
Wewe mama toka nje bwana huko.
Anko.
Na hakuna mtu anakusifia
Omba toka nje.
Ngoja tumsikilize mjumbe bwana.
kwenye haya. Hakuna mtu anakusifia.
Omba toka nje.
Sio kausha, mnafanya vitu ambavyo sivyo.
Hata unamtetea vipi?
Sio namtetea yeye vipi? Yaani huyo anapopata matatizo makubwa, hawa watakuwa wanahusika, mwatetee hawa.
Mjumbe.
Hawa watahusika.
Mjumbe, take action.
Hapa naambia nyinyi hamna mfumo.
Chukua sheria mjumbe.
Yaani huyo hapo huyo unatakiwa yeye ndo akataje wenzie
Acheni bana.
Ana timu kubwa huyu.
maduka wanayoingia wanaonekana hawa huyu mama wanamtumia huyu kwa ajili ya kuiba vitu vya
Wanaoingia.
Shida sio swala kuzoea.
watu.
Huyu sio mara ya kwanza labda kukamatwa hapa ndio tutegemea bana. Huyu anaonekana ni mzoefu wa habari hizo.
Ni mzoefu wa kuiba.
Kashakwenda kwenda sana. Wewe angalia sasa hivi anavyosema kwamba yani yeye kilichotokea ni ajali kazini.
Anajifanya hajui Kiswahili, mara anajifanya hajui hela za Tanzania, asimzungushe dada atumie pesa.
Kinachotakiwa hapa na ipatikane hiyo hela apewe. Wawasiliane ndugu zake ili hela iletwe. Iko tayari kutoa milioni 2.
Hivi mtu atoke Ilala aje kutoa hela huku inawezekana?
Namba ya simu yake yeye anajua, lakini ndugu zake hajui.
Kaje utafute kiwanja.
Hajui kichwani.
Kaja kutafuta kiwanja.
Mchele.
Yaani haeleweki.
Hey.
Mwizi mkubwa, wamama watu wazima, mwizi.
Mjumbe, kusema kweli huyu ni mwizi. Ila sheria zichukue mkondo wake.
Sheria si waje polisi wamchukue.
Kwa nini wanaye wakimbie?
Wewe binti unaandika namba nini?
Ndio hivyo, yani bora uwaambie watu kabisa hili jambo sio zuri. Unaenda kumuibia mtu mawakala na wanafanya makazi madukani wawe makini. Mji ushachafuka. Siku hizi hadi watu wazima wezi.
Mtu anaiba, mama mtu mzima kama huyo, na vijana ndo wale. Kwa mambo akaenda polisi, wamemchukua kama hivyo unaona kwenye bajaji, wakampakia wakampeleka polisi. Sasa kulifika huko polisi ndo akijua nini kimeendelea, ila ndo hivyo, yule mama ni mwizi kama unavyomuona kwenye video, mtu mzima anaacha kukaa chini, akasema na watoto wake, lakini akacheza na wajukuu zake, anakaza kupita kwenye maduka ya watu, kwenye majumba ya watu kuiba. Mwisho wa siku wachomwe moto, watoto wapate hasara, na yeye aende motoni kupata dhambi za wizi, dhambi za kujitakia. Huyo mama anashindwa kukaa, akaamba watoto wake wakampa mtaji, akafungua genge, akakaa nyumbani kwake. Mama mtu mzima anapita kuhaa kuiba. Hivyo afikishie ujumbe wa watu, waache kuiba kwenye maduka ya watu na kurudishana nyuma, sio vizuri. Huyo binti ni mdogo hapo, kama ndio kwanza anajitafutia riziki. Dada wa watu, mtu anaenda kufungua duka lake kumuibia, sio vizuri.